Mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye neno lake Mwenyezi Mungu kwenye hii YouTube channel Kambi ya Wateule, na ili tukaweze na kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na pasipo na kupoteza wakati, ningependa tuweze kuliangalia neno lake Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Zaburi 28. Zaburi 28, nitasoma ule mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi 29, kunradhi, Zaburi 29 ule mstari wa kwanza na wa pili. Na hivyo inasema hivi Biblia katika Zaburi 29 mstari ule wa kwanza na wa pili, Biblia inasema: Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Nitarudia tena, mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu wake. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Kazungumze nasi asubuhi ya leo, mchana wa leo, usiku wa leo Baba, kupitia hili neno lako. Katuhimize Baba, katupe mwelekeo Mfalme, katurekebishe Mungu wetu, katupe maarifa kukuhusu wewe Baba, na ili tusije tukaangamia. Zaidi ya yote, Roho Mtakatifu tuliyepewa kuwa msaidizi, katusaidie kulishika hili neno la Mungu na zaidi kulitekeleza katika maisha yetu. Hudumia kila mmoja wetu kulingana na hitaji lake, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo. Na hapa tunaona huyu Zaburi wa 29 ni Zaburi nambaye ama Zaburi nambaye imeandikwa ama ni kitabu kimeandikwa na Mfalme Daudi. Na hivyo Daudi katika hii Zaburi anakuwa anautangaza ukuu, utukufu na uweza wa Mungu. Kabla hata hajazungumza katika huyu Zaburi wa 29, tunaona ya kwamba hapa Daudi anakuwa anazungumzia sauti ya Bwana yenye nguvu juu ya maji na juu ya viumbe vyote. Na tunaona Daudi anatoa mwaliko kwa wote kumtambua Mungu kwa kumheshimu na kumwabudu. Na hivyo ibada ya kweli huanza pale tunapotambua Mungu ni nani. Shika hilo, ibada ya kweli inaanza pale tunapotambua Mungu ni nani na kumpa heshima inayomstahili yeye peke yake. Na hivyo tunaweza tukasema kwamba ibada ya kweli inakuwa ni kutambua Mungu ni nani, na baada ya kumtambua ni nani, ukishaelewa Mungu ni nani, kisha unakuwa na ile ibada. Na hivyo kutokana na hichi kifungu tunaweza tukajifundisha mambo mawili matatu kuhusiana na hichi kifungu au kuhusiana na hii mistari miwili ya Daudi katika Zaburi 29. Na ndio maana ujumbe nimeupa kichwa, usiibe utukufu wa Mungu, mpeni Bwana heshima anayostahili. Usiibe utukufu wa Mungu, mpeni Bwana heshima anayostahili. Na tunaona hapa Daudi, jinsi nimeanza na kukuelezea, Daudi anaanza na kuelezea ukuu wa Mungu, utukufu na uweza wa Mungu. Na Daudi anatualika tuweze kutambua Mungu ni nani, tuweze kutambua ukuu wa Mungu, tuweze kutambua nguvu alizo nazo Mungu, tuweze kutambua kwanza Mungu ni nani. Na kisha tukishafanya vile, anatualika tumpe utukufu, Tumuheshimu, tumwabudu. Na hivyo jambo la kwanza tunaweza tukajifundisha kutokana na hii mistari miwili katika Zaburi 29. Jambo la kwanza ni kwamba tunafaa kutambua utukufu mkuu wa Mungu. Daudi anatualika tutambue utukufu mkuu wa Mungu, na tunaona katika ule mstari wa kwanza anasema, mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Na hivyo hapa tunaona Mungu pekee ndiye mwenye utukufu, na hivyo utukufu wake hautagawa na mwanadamu yeyote. Mungu pekee ndiye mwenye nguvu zote na ukuu usio na kifani. Na hivyo Daudi anatualika tuweze kutambua hilo, anatualika tuweze kutambua utukufu mkuu wa Mungu na tuelewe maabudu yanatokana sisi kuelewa Mungu ni nani. Maabudu hayatokana mambo yale Mungu ametutendea, la hasha, yanatokana in simple, Mungu anatuita tumwabudu hata kabla hajatutendea lolote, maana jinsi yeye alivyo anastahili maabudu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo angalia hapa, hatuongezi utukufu wa Mungu kwa jambo lolote. Umwabudu usimwabudu, auongezi utukufu wake. Umtumikie usimtumikie, auongezi utukufu wake. Kwa hivyo tunatambua na kutangaza tu. Kazi yetu ni kutambua na kutangaza tu, na ndio maana utapata katika kila ibada kuna sehemu mara nyingi tunamwabudu Mungu na tunaelezea maabudu yetu kwa Mungu kupitia nyimbo. Ndio maana utapata kila ibada kuna sehemu imetengwa ya kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu. Pale katika ile sehemu hatumwabudu kwa maana tunajihisi vizuri. Hatumwabudu kwa sababu kuna mambo ametutendea, la hasha. Tunamwabudu kwa jinsi yeye alivyo, na ndio maana ni hatari kwanza kujihimiza wakati wa kumwabudu Mungu. Kujihimiza si vibaya, ni kuzuri, lakini tambua ukuu na utukufu wa Mungu, na kisha ukishatambua hilo utamwabudu. No wonder Biblia inasema Mungu anatafuta watakaomwabudu katika roho na katika kweli. Na hivyo kila Mkristo anaitwa kumweka Mungu juu ya mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Kumweka Mungu juu ya matatizo. Wakati mwingine matatizo yanakuja, changamoto zinakuja, na hivyo zile changamoto ndio tunaweka juu. Na ndio maana nimekuambia ukipata tumeenda kumwabudu Mungu, tutapeleka tu matatizo yetu. Kwanza kumwelezea Mungu matatizo yetu. Kama ni nyimbo tutaimba zile nyimbo zinatufariji, zile nyimbo zinatuhimiza. Ilali tumesahau kazi yetu ni kutambua utukufu mkuu wa Mungu, na kisha tukishautambua tuelewe Mungu pekee ndiye mwenye utukufu, yeye pekee ndiye mwenye nguvu na ukuu usio na kifani. Na tuelewe hatuongezi utukufu wa Mungu kwa lolote lile, hatunautambua tu na kuutangaza. Na hivyo kila Mkristo anaitwa kumweka Mungu juu ya mafanikio yake, juu ya changamoto unazozipitia, juu ya chochote kile unachokipitia, juu ya mali na ambazo amekubariki nazo, na zaidi juu ya sifa zote za wanadamu. Mungu anakuita umtambue, utambue utukufu ama utukufu wake mkuu wa Mungu. Mungu anakuita utambue utukufu mkuu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaona katika Agano la Kale, katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 28 na 29, Biblia inakuwa inazungumzia hili tu, mpeni Bwana utukufu unaostahili jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Jambo angalia katika Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa 11, wastahili wewe Bwana Mungu wetu kupokea utukufu, heshima na uweza. Na pia ukiangalia Isaya 42 mstari wa 8 inasema, mimi ndimi Bwana, hilo ndilo jina langu, utukufu wangu sitampa mwingine. Inasema utukufu wangu sitaugawa na yeyote yule. Na hivyo Mungu, Daudi hapa anatualika tumwabudu Mungu, tutambue utukufu mkuu wa Mungu na kwamba yeye huwa agawi na yeyote yule. Na tunaweza elezea lile kupitia sisi kuelewa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo mpe Mungu nafasi ya kwanza katika kila eneo la maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Msifu si kwa sababu ya yale anaokutendea tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wasipotendewa hawatamsifu, hawatampa utukufu, hawatamwabudu. Lakini hapa Daudi anatuita tumsifu na kumwabudu si kwa sababu tu ya yale ametutendea, bali kwa sababu yeye ni nani. Tunamwabudu Mungu kwa sababu yeye ni Mungu. Tunamwabudu Mungu kwa sababu yeye anastahili maabudu yetu. Utukufu mkuu wa Mungu tukiutambua tutamwabudu. Jambo la pili anatuambia hapa, anatualika, anatuambia tumwabudu Mungu kwa heshima na utakatifu. Katika ule mstari wa pili, mwabudu Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Haijasema mwabudu Mungu kwa sababu amekuponya, kwa sababu amekutendea mambo makuu, kwa sababu kuna mambo ametenda. La hasha, inakwambia mwabudu Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Na hivyo jambo la pili, Daudi anatualika tumwabudu Mungu kwa heshima na utakatifu. Na hivyo Mungu ni mtakatifu, Mungu ni mwema, Mungu hana doa, Mungu hana dhambi. Mungu na neno lake ni kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo Mungu ni mtakatifu, na hivyo ibada ya kweli inahitaji moyo safi, inahitaji heshima na unyenyekevu. Na hivyo ibada si kuimba tu, la hasha, bali ni maisha ya utiifu, ni maisha ya kujitoa na kumcha Mungu. Ndio Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili, toeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai, maana ndiyo ibada inayompendeza Mungu. Na hivyo Mungu anatuambia tumwabudu Mungu kwa kweli pale, au tunamwabudu Mungu kwa kweli pale tabia na matendo yetu yanapoonyesha utakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 4:23 na 24, Biblia inatuambia Baba anawatafuta wamwabuduo katika roho na katika kweli. Waibrania 12:28 na 29, tumwabudu Mungu kwa jinsi impendezavyo, kwa kicho na hofu. Petero wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 na 16, iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na hivyo la msingi na la muhimu ni kuchunguza mioyo yetu. Tunachunguza mioyo yetu kabla ya kuingia katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tunawacha maneno, matendo na mwenendo ambao ule ama tunawacha maneno na tunawacha matendo na mienendo yetu iwe ibada inayompendeza Mungu kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yetu, matendo yetu na mienendo yetu iwe ibada inayompendeza Mungu kila siku. Jambo la tatu na la mwisho, ibada ni jibu la ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapotambua ukuu wa Mungu, ndio sasa unamwabudu. Na tena anatuambia tumwabudu kwa uzuri na utakatifu wake, kwa jinsi yeye alivyo. Ukishatambua hilo utamwabudu. Na hivyo tunapotambua ukuu wa Mungu, ibada inakuwa mwitikio wa kawaida wa mioyo yetu. Utakatifu, uaminifu, upendo na nguvu za Mungu vinastahili sifa za daima. Bwana Yesu asifiwe. Kama mbinguni Mungu anaabudiwa kila kukoma, kila kuchao, kila saa, kila dakika Mungu anaabudiwa, nasi tunapaswa kujiunga katika ibada hiyo kila siku. Zaburi 95 mstari wa 6, njooni tusujudie na kuinama mbele za Mungu muumba wetu. Warumi 12 mstari wa kwanza, toeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, ndiyo ibada yenu ya kweli. Wafilipi 2:9 na hadi 11, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Na hivyo tufanye ibada iwe mtindo wa maisha yetu, si shughuli ya Jumapili pekee. Hakikisha kila uamuzi, Kila neno na kila tendo linamletea Mungu utukufu. Na hivyo katika Zaburi 29 mstari wa kwanza na wa pili, hapa Mungu anatufundisha kwamba ibada ya kweli huanza kwa kumtambua Mungu ndiye mwenye utukufu wote. Bwana Yesu asifiwe. Na kumpa heshima anayostahili na kuishi maisha ya utakatifu na zaidi unyenyekevu na kujitoa kikamilifu kwake. Hilo ni jambo Daudi anatufundisha kupitia Zaburi 29 mstari wa kwanza na wa pili. Na zaidi katika ulimwengu kama Wakristo, kulingana hichi kifungu, katika ulimwengu unaotukuza mafanikio ya binadamu na kujikuza, Mungu anatuita kumweka yeye mbele ya kila kitu. Wache awe kila kitu kwetu, kumwabudu kwa moyo wa kweli na maisha matakatifu, ili kila jambo tunalolifanya limletee utukufu na kuwavutia wengi kwake. Na hivyo nahitimisha na kusema hivi, Mungu peke yake anastahili utukufu, heshima na sifa zote. Tunapotambua ukuu wake na kumwabudu katika uzuri wa utakatifu wake, mioyo yetu hubadilishwa, imani yetu huimarishwa, na maisha yetu huwa ushuhuda unaowavuta wengine kwa Kristo. Basi na tumpe Bwana utukufu unaostahili jina lake, na tumwabudu katika uzuri wa utakatifu wake. Baba, ni asante kwa kusema nasi kupitia neno lako. Wewe uketie enzini yote na kushukuru na kulitukuza jina lako lilo takatifu. Ni asante kwa kutukumbusha kwa mara nyingine ni kwa nini tukuabudu, ni kwa nini matendo yetu yanafaa kukuabudu. Lolote ile tunalolitenda, utukufu wako unastahili kuonekana. Baba, umetukumbusha na kutupa maarifa zaidi. Tunakuabudu kwa maana wewe ni Mungu na wewe ni mkuu na wewe ni mtakatifu, na tunakuabudu kwa uzuri wa utakatifu wako, si kwa yale tumetendewa na wewe, si kwa yale tumeona ukiyatenda, bali kwa jinsi wewe ulivyo, kwa sababu wakati mwingine tutapitia changamoto na tunapozipitia bado inatulazimu tukuabudu kwa jinsi wewe ulivyo. Baba, tusaidie kuanzia siku ya leo, katika matendo yetu tukakuabudu, katika maneno yetu tukakuabudu, katika tabia yetu tukakuabudu, na hata katika yote tunayotenda. Mungu wetu, wacha ukaonekane ndani yetu na ikaonekane utukufu na sifa tukikupa wewe Baba. Pokea sifa zote na utukufu, maana unatuambia watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Siku ya leo umetupa maarifa, ni kwa nini tukuabudu. Mungu wetu tusaidie, na ili haya maarifa tuyatekeleze katika maisha yetu, na tusije Mungu wetu tukaangamia kwa ukosefu haya maarifa. Tusaidie Baba kuanzia siku ya leo kwa utukufu wa jina lako. Jitukuze Baba, jiheshimishe milele yote, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki, Mungu akuzidishe. Naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Kutoa sadaka zako, kusimama na hii huduma, kuzungumza nami, kutuma ujumbe mfupi, kunipigia simu ni 0792593648. Ukiwa nchi ya Kenya +254 792 593648. Hizi ndizo nambari zangu 0792593648. Ukiwa nchi ya Kenya ni +254 792 593648. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Pia kumbuka kusubscribe kwenye hii YouTube channel Kambi ya Wateule, na Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Hadi hapo kesho, mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.